Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Ningependa kusema hivi Mr. Speaker, Raila ameita Wakikuyu dialogue. Raila ameita Wakikuyu dialogue, na mimi nataka kusema ile kitu Raila anawaitia juu alisanipigia simu akaniambia juu Wakikuyu Raila ameona wangekuwa viwete wote. Sasa Raila amewaonea huruma, ameongea na Ruto, musipigwe risasi ya hapa, mupigwe na hapa chini, kwa sababu Kenya tumekuja kugundua business community ni Wajaluo. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, hii roho yake ya huruma hii ndimeweka Wajaluo mahali pabaya. Raundi wachana hii huruma, tulikuwa tumeanza kunona, kwa sababu hata sasa ukienda tao unaweza tofautisha chokora Kikuyu na chokora Jaluo. Umejua juzi wakati Wakikuyu walikuwa wanabomoa maduka zao, machokora wa Jaluo waliungana wakaenda wakachukua manguo kwa botiki. Sasa hadi machokora wa Jaluo ni wasafi tao. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, usituharibie unga. Mimi duka yangu iko karibu kujaa. Wakikuyu wanaenda wanalutu mali yao, wanakuja kutuuzia 50-50 na duka yangu ijajaa. Kwa hivyo wachana na duka yetu kwanza ijae, ndiyo sasa kuita dialogue. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, hii mtu yao hii kingpin yao ambaye saa hii akili yake imeruka, ameenda rehab huko Amerika, tena ameanza kupigia wazungu huko Harambee, Harambee tena ameanza huko sasa. Raundi hii na huko ndio alipelekwa rehab, na huko ndio kuna madaktari professional. Atapelekwa rehab wapi? Kwa sababu Mr. Speaker, vitu ambaye zinatoka kwa mdomo ya Rigathi Gachagua si vitu za mtu normal. Na mimi nashangaa hapa Mr. Speaker, ati unapata Mluya Bukusu ama Mluya mwingine ama Mjaluo ati bana na support Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, umejua mimi nashangaa Mr. Speaker, huyu Rigathi Gachagua, ukitaka kujua mtu ambaye ameua Wakenya wengi ni huyu Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto tangu azaliwe hadi saa hii, William Samoei Ruto hajawahi beba bunduki, hajawahi. Rigathi Gachagua alikuwa DO. Kati ya DO na nini minister ya nini ya agriculture, nani anajua kupiga risasi? Mtu akikufa nani ameua? Ni nyinyi mmesema, si mimi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, William Samoei Ruto, ruhusu Wakikuyu waende maandamano au watu wache waende maandamano, kwa sababu Mr. Speaker, sisi tumeenda maandamano, na ukitaka kujua wale masujaa hii Kenya ni Wajaluo. Mjaluo ukimtishia ati nitakupiga one lege, hiyo siku ndio sasa tunakuja wengi sana, lakini Wakikuyu wametishiwa na wamebai hiyo uoga. Mimi nataka kuambia Mr. William Samoei Ruto, hii Kenya 2027 nataka kuambia hao members mumobilize mandugu zenu, watu wenu wote waende wapigie Rigathi Gachagua, alafu tuone nani atatangazwa. Kwa sababu gani Mr. Speaker? William Samoei Ruto hata 2022 hakupita kura, lakini alitangazwa. Na sasa 2027 umejua Ruto anaenda kutangazwa kwa sababu mtu mwenye Ruto anaweza chukua sword apendi hakuna. Kwani nafikiri Ruto ni mwenda wazimu achukue sword apendi atembea ati ndio hii nimeshindwa? Kwani huyu ni Ruto mgani? Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie 2027 Rigathi Gachagua asimame debe asisimame. Mimi najua William Samoei Ruto anatangazwa na anataka kutangazwa kwa njia hii. Umejua William Samoei Ruto ile pressure yenye alikuwa nayo ni bora tu Wajaluo amanage Wajaluo wasitoke kwa maandamano. Kama Wajaluo watatoka kwa maandamano, William Samoei Ruto anatangazwa asubuhi na mapema. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo, sisi tuna support William Samoei Ruto fully. Mimi mahali Raila Amolo Odinga ameniambia, hapo ndio napigia kura, hata kama sijauliza ni kwa nini napigia William Samoei Ruto kura.
Kwa sababu mimi sasa naamini hakuna president msafi Kenya kama William Samoei Ruto. Hakuna president msafi kama William Samoei Ruto. Unapata mzee rika ya William Samoei Ruto anasimama hapa anasema William Samoei Ruto atupe kazi. Kwani hiyo kazi yako ungeomba Kibaki? Si Kibaki alikuongoza? Si Kibaki aliwaongoza? Mbona hiyo kazi yako hukuomba ama ni kazi ya mdomo? Mbona hukuomba Uhuru Kenyatta? Ruto ndio lazima akupe. Ruto pia ako busy kutafutia Chelin Ruto maisha. Si wewe mzee mkubwa. Ati umewacha watoto nyumbani umekuja Nairobi, Ruto akutafutie kazi. Ruto hakukuambia usisome. Ruto hakukuambia usifanye technical course yoyote. Na in fact mtu mwenye hajafanya technical course, mtu ambaye hajaenda shule, hafai kuja Nairobi. Juu unakuja kufanya nini? Umekuja wizi. Unakuja kufanya nini? Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Watu ambaye kwa social media wanasumbua Ruto, ati Ruto tano, sijui one term, sijui nini nini. Angalia background ya huyo mtu. Utapata hata nyumbani hajawahi jenga. Sasa sira yake yote anaona kufeli kwake kwa maisha yote ni Ruto amefanya amefeli. Mimi nataka niwaambie, wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa yake, wewe ulikuwa rika yake na wewe ulikuwa unatafuta wasichana wenye wako na haga kubwa kubwa. It is high time wewe kula haga. Wacha William Samoei Ruto control Kenya. Kwa sababu wewe ni rika ya Ruto. Sasa hii unajifanya unajua kuongea kwa social media. So usimame juu ya gari uongee kampeni. Ala mtu anasema ati 2027 tu, sijui tutapigia sijui nani, sijui tutapigia nani. My friend, mimi nataka nikuambie wewe mwenye unauliza utapigia nani. Ni wewe ndio tunakutaka. Simama na Ruto uone ukitoboa Ruto. Kwa sababu William Samoei Ruto ni kiongozi mwenye sahihi ashajitangaza anataka kusimama president. Watu wengine wajajitangaza wanataka kusimama president na watu wanapiga kelele hapa na majina zao Jacaranda. Na mimi nataka niwaambie, kukua kwa serikali ni tamu. Mimi saa hii naweza tusi tu mtu yoyote vile nafikiria, na ukijaribu tu kunishika, William Samoei Ruto mwenyewe ndiye anakuja kunitoa. Hiyo ndio serikali. Mr. Speaker, sisi tulikuwa wajinga sana. Mwenye alituchanua ni huyu Mbuta Lukanzo. Alituambia serikali iko na share. Mimi tangu nipate share yangu, mimi saini mimi ni sina wasiwasi, kwa sababu mimi nishapata share yangu. Wenye wajapata share yao sahii wanapiga rambe Amerika. Kwa hivyo we unasema we ni Mjaluo, unasema ati hii serikali tunaisupport na itusaidii. Wewe ndiye ikusaidii. Sisi tunataka tuongee na William Samoei Ruto. Ikifika 2027 Mjaluo amenona kama nguruwe.